Nasikia watu wakisema ati akuwe impeached. Hizo ndio ndareha ũru na ũru. I will not agree for the deputy president to be impeached. Yeah? As long as I'm alive, sitakubali akuwe impeached.
Karibu tena mtazamaji, hapa ni BM Daily Politics. Aliyekuwa waziri wa Public Service Mheshimiwa Moses Kuria kutoka kule Mlima Kenya ni mmoja ya viongozi wa Mlima Kenya ambao wamekuwa wakipinga impeachment ya Rigathi Gachagua, na wamekuwa wakizungumza hadharani wakisema kwamba as long as wako ndani ya serikali hawatoruhusu Rigathi Gachagua afanyiwe impeachment. Na ni kama Waziri Moses Kuria alianza kuona kitambo hii impeachment ya Rigathi Gachagua. Wakati tu ile reshuffling ya mawaziri ilifanyika ndani ya serikali ya William Samoei Ruto, hapo ndio Moses Kuria alianza kuzungumza kuhusiana na impeachment ya Rigathi Gachagua hata kabla ile impeachment haijapelekwa kwenye bunge la kitaifa. Tayari Moses Kuria alikuwa ameanza kuwaonya wale viongozi ambao wako ndani ya serikali kuhusiana na mpango wa baadhi ya wabunge kutaka kumuimpeach naibu wa rais Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Na sasa imekuja kufanyika na bado Moses Kuria amebaki kimya kuhusiana na hili swala la impeachment ya Rigathi Gachagua. Hebu sikiza baadhi ya matamshi ambayo Mheshimiwa Moses Kuria aliwahi kuyasema kuhusiana na impeachment ya Rigathi Gachagua.
Friend. Yeah? Niseme sababu nilisikiza one of the last shows walifanya pale na Nderitu, na akaongea mambo ya uongozi sana sana hapa katika eneo letu la Mlima Kenya. And he gave us some warnings. Na Nderitu, nataka ukirudi studio uende urudie ile warning alitupea. What professor predicted has come to pass. Na alituambia mtakulana, mtakulana mpaka mtaisha. Sasa mimi niko hapa kama jobless person. Eh? Na nakumbuka alisema hata mwezi mmoja haijaisha. Akasema na hata huyo deputy president mnasema msimusifu sana, anaweza kukuliwa kwa sababu ya kumsifu sana, mumsifu pole pole. Huyu mtu alikuwa mnabii na ile alikuwa ametabiri, it has come to pass. So as we are here, let us remember the words of that man. Mheshimiwa Jane Kihara, Mheshimiwa Gachobe, nataka kuwatuma hata kwa deputy president. It would have been good, najua ako na rais huko Embu, kama angekuja hapa na akumbuke those words. Sisi zote tufuate maandishi ya Romans 3 verse 23. Sisi zote tumeko na dhambi. We have fallen short of the glory of God. Hata wewe Jane uko na dhambi, Gachobe uko na dhambi, kila mtu, hata nyinyi nyote mko na dhambi hapa. Hata mimi niko na dhambi. Kwa sababu tusiposikiza wazee kama hawa tukaigua iria cigaturia. Mimi nataka kuambia nikitubu dhambi zetu hapa. Hiyo miaka 2 ile kitu tunaweza kupewa award kubwa sana ni kulimana. Tumelimana mpaka tumemalizana. Ha? Mimi nilikuja hapa nikawaambia tukitafuta kura. Hata kama nilikuwa Kenya Kwanza, nikawaambia mundu ndathiaga uthoni na Mercedes ya muhikania. Tondu hata guthii na hau mbere utunywo cabi uinuke maguru. Nĩ mũrakiona kana mũtirona? Niĩ ndikwenda mũkanjĩtĩkia ndakua ta professor. Ngwenda mũnjĩtĩkie ũmũthĩ ndĩ muoyo haha ũguo. Sasa hao akina Jane hawa na deputy president ambao walikataa injili yangu tukue na chama yangu, saa hii ndio wanatuambia tukue na chama yetu. Tũmũtiaiguire na harĩa ũguo. Jane ndikwenda mũkanjigua ngĩharũrũkio irima. Twĩthomithie na gĩthomo kĩu twathoma. Tulipigia huko. Hata huo deputy president mwenyewe kabla alime mawaziri wa kutoka kwingine alikuwa anatulima sisi watu wa mlima. Vile tu profesa amesema. Yeye analimwa na wabunge na yeye analima wabunge vile profesa ametuambia.
Wakati wa hii reshuffle ilikuwa hapa juzi. Wengine mmeona wameleta ba superstars wao. Si mmeona Joho? Si mmeona Oparanya? Si mmeona John Mbadi? Sisi wale wetu wamerudishwa, wamechaguliwa, ona ũngĩthiĩ encyclopedia ndũngĩmenya mũndũ aumĩte na kũ na arorete na kũ. Eh? Kwa sababu tulianza vita kwĩragwo mũtĩ ũtagũtemwo ndũgerekagwo kĩ rĩu mũtikanambie haro mũtaramenya kũrĩa mũratwara andũ aitũ. Mimi ile nimesomea, sijui profesa ni profesa ya nini. Mimi nimesomea hesabu, na kama kuna kitu mimi naamini ni hesabu ya kupata. Nĩ thũire mathabu ma kũgwa tondũ mau nĩmothomeire, ndirĩ kĩndũ kĩthomeire tiga mathabu. Na hĩndĩ ĩngĩ tũkĩambia mbara, mũndũ akambia mbara akamenya kũrĩa arĩrĩka atĩa arĩrĩkia, tondũ rĩu nĩ muona mbara ici citũ kwambia haro tũtamenya kũrĩa ĩrĩrĩkĩra, ndio hata wengine wamepata nafasi wakaingia kwa serikali. Lakini hata kama tumekoseana, mimi hata wale wamenikosea, hata deputy president, nasikia watu wakisema ati hakuwa impeached. Hizo ndio ndareha ũru na ũru. I will not agree for the deputy president to be impeached. Yeah? As long as I'm alive, sitakubali akuwe impeached. Tulikota kule hao ũru na ke. So I have released him on a free bond. Hakuna shida. Lakini lesson tutasoma. Na saa hii mimi nitazunguka hii mlima kuongoza watu.
Mtazamaji, wakati Moses Kuria alitolewa ndani ya serikali kama waziri, alionekana kuungana na Rigathi Gachagua na kuanza kupinga yale mambo ambayo hayafanywi vizuri ndani ya serikali ya William Samoei Ruto, na haswa kuhusiana na mpango wa William Samoei Ruto kutengeneza a broad-based government na chama cha upinzani cha ODM ambacho hakikuchangia kura hata moja kutengeneza serikali ya Kenya Kwanza. Moses Kuria na Rigathi Gachagua walikuwa wanalipinga hilo jambo kwa pakubwa sana, kwa sababu baada ya William Samoei Ruto kureshuffle na kutengeneza baraza jipya la mawaziri, Rigathi Gachagua alikuwa na matumaini ya kwamba mawaziri wengi wangeteuliwa kutoka pale Mlima Kenya. Lakini kinyume na matarajio yao, baada ya Moses Kuria kuondolewa, wale watu ambao walipata zile nafasi walitoka kule upande wa ODM wa Raila Amolo Odinga. Na hapo ndio Moses Kuria alianza kuona ni kweli kuna njama ya kumuondoa Deputy President Rigathi Gachagua na kumfanyia impeachment. Na alikuwa akizungumza akisema kwamba Wagikuyu wakuwe wajanja sana na hii serikali ya William Samoei Ruto. Lile ambalo litamfanyikia Rigathi Gachagua litakuja kuwafanyikia viongozi wengine wa Mlima Kenya in future, as long as serikali ya William Samoei Ruto itakuwa ndani ya serikali. Na mtazamaji, sasa hivi vile ambavyo unaona mambo yanatendeka, Moses Kuria amebaki kimya, na hii ni kwa sababu tayari amepewa kazi pale State House. Hiki kipindi alikuwa anazungumza kimoja na Rigathi Gachagua, alikuwa bado hana kazi, alikuwa amesimamishwa ile kazi yake ya uwaziri. Lakini punde tu alipochukuliwa tena na kupelekwa pale State House, sasa hivi amebaki kimya na hata hakuna waziri yoyote wa Mlima Kenya ambaye anapinga impeachment ya Rigathi Gachagua. Wote wamenyamaza, wanashuhudia tu vile ambavyo mwenzao anapelekwa mbio, vile ambavyo Rigathi Gachagua anasukumwa atoke ndani ya serikali. Na siku ya leo, mtazamaji wangu, mahakama imetoa uamuzi kuhusiana na zile kesi ambazo Rigathi Gachagua amekuwa akipeleka mahakamani kupinga hii impeachment motion yake, na mahakama imeweza kumhamri Chief Justice Martha Koome atengeneze komiti ya majaji watatu ambao watasikiza hizi kesi ambazo Rigathi Gachagua amekuwa akipeleka mahakamani kupinga hii impeachment motion yake, huku tukisubiri Rigathi Gachagua aweze kufika pale kwenye bunge la Seneti tarehe 17 ambapo ndio itakuwa mwisho wake wa kupeleka evidence, kujitetea kuhusiana na yale mashtaka 11 ambayo itakuwa yanamkumba hiyo siku. Mtazamaji, nitakomea hapo kwa sasa, lakini usiende mbali, nitakuwa narudi vipunde na mengi zaidi ya kukufahamisha na kuomba uweze kusubscribe hapa BM Daily Politics ili wa kwanza kuzipata hizi habari punde tu zinapotendeka, na pia uweze kulike, kushare na kucomment.